Vurugu.
Haipo, haipo.
Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika mwendelezo wa vipindi vya elimu ya mpiga kura. Leo hii tutaangazia umuhimu wa amani na utulivu wakati wa uchaguzi na hasa baada ya kutangazwa kwa matokeo katika chaguzi mbalimbali nchini Tanzania. Uzoefu katika baadhi ya chaguzi unaonyesha kuwa muda wa kupiga kura, amani na utulivu utawala. Hata hivyo, baada ya matokeo kutangazwa, baadhi ya wananchi ama kwa makusudi au kwa ushawishi kuamua kuvuruga hali ya amani kwa visingizio kuwa hawaridhishwi na matokeo. NEC TV imepiga kambi katika kata ya Makere, wilaya ya Kasulu, mkoani Kigoma. Kata hii ni miongoni mwa kata 79 zilizofanya uchaguzi mdogo wa udiwani tarehe 8 Agosti mwaka 2018 na kubahatika kufanya mazungumzo na baadhi ya wakazi wa kata hii ambao wanakiri kuwa hawataki vurugu wakati wa uchaguzi na wako tayari kupokea matokeo ya uchaguzi huo katika hali ya amani na utulivu. Vijana hawa bila kujali tofauti za itikadi zao kisiasa wanakiri kuwa hawataki vurugu baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi na kwamba wako tayari kuyapokea matokeo katika hali ya amani na utulivu na kuahidi kuilinda tunu ya amani iliyopo Tanzania.
Tumejiandaa vipi na kupokea matokeo? Karibu kaka, brother.
Yaani mimi naitwa Thomas Marathon Buliba. Lazima tuyapokee kama jinsi tulivyopiga kura sisi wenyewe. Kwa sababu wapiga kura ni sisi wenyewe na tutakaosikiliza matokeo ni sisi wenyewe. Kwa hiyo unapokuwa unapigana, kuna kupigana, kuna kushindwa na kushinda. Kwa hiyo yani sisi tutapokea matokeo yoyote yale yatakayokuwa yametokea.
Kwa hiyo kwa maelezo hayo mazuri ya vijana wenzangu ni kwamba siku ya kesho sisi tutakuwa ni kupiga kura na kusubiri matokeo.
Ndio maana yake.
Vurugu
haipo, haipo.
Hatutaki. Sisi sio Burundi mzee. Wala sio Kongo.
Hatutaki vurugu.
Kwa hiyo sisi ni Tanzania, tunakubali matokeo yatakayotolewa na serikali
na urafiki utaendelea vile vile.
Hatuna ugomvi sisi.
Kwa vijana wenzangu ambao wenyewe wanafikiri kwamba haki inapatikana kwa vurugu, hapana. Cha msingi ni kwamba haki inapatikana kwa wewe mwenyewe ambavyo unatengeneza mazingira. Nenda kapige kura, mchague unayemtaka na unayempenda, atashinda. Lakini sio kwamba utegemee uende kupiga kura kama kijana alafu mwisho wa siku utegemee kwamba unataka mshindi, hapana.
Mzee huyu bila kujali umri wake anakubaliana na mawazo ya vijana hawa na kusisitiza kuwa hakuna haja ya kunyosheana vidole au kulaumiana baina yao mara tu baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa katika kata hiyo.
Jina naitwa Bahati Salehe Mavugiro. Mimi ni mkazi wa kata hii hii ya Makere, kijiji cha Karibu. Ninachowasihi vijana na watu wenye umri kama wa kwangu, vijana, wakati tunasema baada ya uchaguzi kwa umepita, yale atakayokuwa yametokea, tusijaribu wala kujenga chuki kwamba bwana we ulinidanganya utanichagua hujanichagua, kisha kuonyesha vurugu. Sisi wa Tanzania ni nchi ya amani, tumezoea, hatushauriwi, hatukufunzwa vurugu. Kwa hiyo nawaasa sana rika zote zenye uwezo wa kupiga kura, tupige kura kwa amani na utulivu. Baada ya kura umemaliza, nenda katulie, usubiri matokeo kwa ujumla. Asante sana.
Mtazamaji wa NEC TV, ni wazi kuwa umejifunza mengi kutoka kwa wadau hawa wa uchaguzi juu ya umuhimu wa amani na utulivu hasa katika chaguzi zijazo, na ni muhimu kukumbuka kuwa kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Idara ya Habari na Elimu ya Mpiga Kura, ulikuwa nami Daniel Kasokola.